Mheshimiwa, mimi ni mtoto yatima. Babangu alifariki na babangu alikuwa na wamama wawili, mke mdogo na mke mkubwa. Baba aliacha ardhi, nafikiri ilikuwa ni eka 7, lakini mama mdogo alidiriki kuuza shamba lote. Sisi watoto wa mama mkubwa hatujafanikiwa kupata kitu chochote. Si tuliendelea kuteseka na bado tunateseka. Tumeenda mahakama zote, tumeenda vijiji vyote, tulienda vijiji vyote, kila ofisi tuliingia
Tuambie mama, hiyo ilikuwa ni kuanzia lini?
kuanzia mwaka 2014.
2014 ndio ardhi iliuzwa.
Ndio tulikuwa ardhi iliuzwa mwaka jana
Aha, endelea.
na ndugu zangu waliuza shamba lote, wao wakakaa wakafaidi, lakini sisi tunaendelea kuteseka, tunaendelea kuteseka katika maisha haya. Lakini baba yetu Makonda amekuja mahali hapa, amekuja kutuokoa na amekuja kututetea wanyonge. Kila ofisi ukiingia una hata 10 ya kutoa, una hata nguo ya kuendea, una hata nauli ya kwenda kwenye ofisi. Lakini yote tumerushwa babangu. Leo umekuja kutuokoa, naomba unisaidie kunirudishia eneo la baba yangu, kwa sababu hilo eneo baba wa mirazi nafikiri aligawa. Mama mdogo alipewa eka 3.5 na sisi tukapewa eka 2.5. Lakini baadaye waliuza shamba lao eka 3.5, wakarudi wakauza tena hizo eka 2.5, sisi tukabaki hivyo hivyo. Naomba serikali yako tukufu itusaidie, itusaidie jamani. Na mama yangu huyu hapa alituacha kwa baba tukiwa wadogo, tukatunzwa na bibi.
Okay.
Bibi alivyofariki ndio tulinyang'anywa kila kitu, tumebaki hivi hivi tulivyo. Naomba mkuu wangu unisaidie.
Mheshimiwa Mkuu, huyu mama anaitwa Magdalena na huyu ni mama yake mzazi. Na anachosema, alisema yeye ni mtoto yatima. Sasa sijui tafsiri ya mtoto yatima ni ipi wakati mama yupo, lakini amesema yeye ni mtoto yatima, na bahati njema mama wa mama mdogo, mke wa baba yao mwingine, ameuza mali zao zote, mashamba aliyoyaachia tangu 2014, lakini ameuza mwaka jana. Kwa hiyo wamekuja hapa wanataka wasaidiwe kurudishiwa haki yao ambayo mke mdogo ameuza. Karibu sana mheshimiwa.
Watamu hapa. Bibi yangu simama upande huku hivi. Yaani usimame uangalie ili uweze kupata. Mlishawahi kuwa na kesi mahakamani?
Ndio,
Na mlishinda?
ndio.
Na hukumu mnayo?
Baba mdogo anayo na amekaa pale.
Baba mdogo yuko wapi?
Mzee Roich.
Mzee?
Mzee Roich.
Mzee Ruwaichi?
Ndio.
Amefika hapa?
Yupo.
Baba mdogo yuko wapi baba mdogo? Mzee Ruwaichi yuko wapi?
Ndio alikuwa amekaa hapo. Wamekaa baba mkubwa na yeye.
Labda ametoka ameenda sehemu. Unajua nilichotaka ni kwamba kama ni mali zenu na kuna mtu aliuza na mkaenda mahakamani, sisi hapa tuna msaada wa wanasheria hapa, wanatusaidia kusoma ile hukumu.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu kama kuna jambo la kukazia hukumu, ofisi ya mkuu wa mkoa inasaidia kukazia hukumu.
Ndio. Hukumu.
Tukishapata, maana yake kwenye utekelezaji tunakupa na polisi na nani, unaenda kumilikishwa mali yako.
Ndio. Ndio.
Kwanza lazima tuipate hiyo hukumu kwanza, tuisome.
Ninayo tu makaratasi ya makabidhiano. Hukumu baba ndo nayo.
Sasa hayupo naye,
Yupo sasa hivi nimempa kiti amekaa pale.
au kuna watu waliowasikiliza?
Ndio.
Ruwaichi. Ruwaichi, sogea meza hapa juu. Karibu.
Kuna mwanasheria wote aliwasikiliza?
Hasa bibi yangu, bibi, pole kwanza.
Ndio.
Asante, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe, akuepushe na haya yanayotokea katika hii ulimwengu.
Mliwasikiliza? Amina mama. Waliwasikiliza si ndio?
Ndio.
Diallo
Diallo ni kaka yangu,
William
ni baba yangu ambaye amefariki.
Magerena na William Magerena William.
Ndio mimi Magdalena.
Eneo lilikuwa na ukubwa wa eka ngapi?
Eka 3.5 na eka 2.5.
Hapa kuna eka 2.5.
Ndio hiyo tuliyokabidhi.
Lalamiko la ardhi ya kuuzwa ekari 2.5 na ndugu yao Lucas akishirikiana na balozi na mwenyekiti wa kata ya Musa wilaya ya Arumeru. Na hii ni ya kwenu.
Ndio.
DC ya Arumeru hapa hayupo. Kuna mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Arumeru hapa. Jamani, wakati sisi tunaendelea hapa, mfahamu mabanda yetu yote kule kuna watu wanaendelea kuhudumiwa. Kwa yale yanayoshindikana kule kote mpaka nyuma ofisi ya mkuu wa mkoa kule kote kule watu wanaendelea kufanya nini? Yanayoshindikana kule ndio wanakuja. Kwa hiyo ndio maana kuna wengine tunawatafuta, unaweza kukuta mtu mwingine yuko kwenye banda la kule anaendelea kupata huduma. Mwanasheria, maelekezo yenu tunafanyaje?
Ambao hawapo tutaendelea kuwasikiliza kwenye ofisi yetu kitengo cha malalamiko. Ofisi ya mkuu wa mkoa tuna kitengo cha malalamiko.
Kwa sababu hapo upande huu bibi hatuwezi kuamua, kwa sababu moja, hatuna ile hukumu ya mahakama. Tungepata kujua mahakama imewapa hiyo ushindi mnaosema, maana sisi tungeenda kwenye hatua inayofuata. La pili, huyu ambaye ana hukumu hayupo, ambaye ni baba yetu mdogo Ruwaichi, sio kana kapotelea wapi?
Alikuwa amekimbia labda. Maana alikuwa hapa nimempa kiti ndio nikaamka.
Naam? Ndio. Wamekuja. Na mmeshawasikiliza.
Tulishawasikiliza, lakini ambacho tulikuwa tunapata shida ni kama hivi ambavyo bibi tulikuwa huyu yule
Wako haya sawa. Ipi ambayo unaijua hapa commission?
ya huyu hapa ya mwenye nyekundu.
Ehe.
Ya mwenye nyekundu tulikuwa tunaisikiliza, lakini hatukuwahi kupata hukumu.
Ndio.
Alionekana kwamba ameshinda, tulishaenda mpaka site, lakini leo wale wenzake wameleta hiyo hukumu.
Hukumu.
Sasa mliposema hana hukumu, nilifikiri ni huyu, kumbe ni yule. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimkabidhi mwanasheria ili bibi atakapofika kuhudumiwa.
Wewe umeshaipitia kwake.
Naam.
Bibi, malalamiko yako yako wapi? Eh? Unamlalamikia huyu? Hebu mpe microphone alafu usiondoke hapa. Unaweza kutusaidia tukamaliza haraka ile jambo. Wewe bibi unamlalamikia nani?
Namlalamikia Wilson na Godson Losira.
Ambao wameitwa leo na wapo na mmeshasikilizwa.
Wapo, haijasikilizwa.
Haijasikilizwa.
Hapana.
Aya, basi kamishna anaendelea. Nenda kwa kamishna pale aendelee. Likimshinda yeye ndo anakuja kuniambia mimi kwa mamlaka yangu nifanye nini?
Kamishna tumeshaenda mpaka shambani, tumepewa hati ya kwenda kukabidhiwa na nani, waziri wa ardhi.
Ndio.
Tukaenda siku ya kwanza tumeenda tukarudi, hatujawapata.
Ndio. Hey. Aha.
Siku ya kwanza tumeenda hatujawapata. Siku ya pili tukaenda tukamkuta huyu aliojenga kwenye hiyo shamba.
Bibi, ni hivi. Wote wameshakuja wako hapa. Nendeni sasa kwa kamishna. Anaweza kwa mfano nimesema kule kote kule kutoka mabanda yote wamesikilizwa watu na watu wanaendelea kupewa haki zao. Kwa hiyo wewe hapa madamu wamekuja wameitikia wito na wewe upo, kakaeni pale kitako mjadiliane, linaweza kuishia hata hapo, usije hata kwangu.
Lakini nataka wewe uniamulie. Wewe umechaguliwa na Mungu. Wewe huna kinyume, huna kinyume, huna kinyume.
Sawa bibi. Na kule likishindikana
Kabisa wewe uniamulie, maana wewe ndio mtu uliochaguliwa na Mungu.
Aya bibi, wote hawa tumepewa kazi ya kumsaidia Daktari Samia. Na wao
Huyu hapa tumeenda naye mpaka kwenye shamba, akatuacha. Tungeuawa, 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 akatuacha. Tukakanyaga na miguu mpaka Sanawari. Huyu hapo ametuacha kwenye vita.
Haya, leo hata kuacha, niko na wewe. Nenda pale, pale usiwe na shida bibi. Nenda pale, kakae nao. Wakimaliza pale nitakuita tena hapa. Tena ukija hapa, ulikuwa umekaa wapi mwanzoni?
Nimekaa pale.
Ehe, utarudi pale kwenye kiti. Alafu utanionyesha mkono, mwanangu mambo yangu hayajaisha. Alafu nitakupa. Haya. Kwa hiyo ya kwako wewe tunamtafuta baba yetu mdogo.
Ndio.
Mtafute, tusaidie kumtafuta. Ukimpata hapo narudi hapa.
Sawa.
Haya.